Kwanza kabisa nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu sana ambayo sisi wana Mbeya, hasa tukianza na wana Mbeya mjini, wana mkoa wa Mbeya, wana nyanda za juu kusini na Watanzania wote, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuafiki kuwa siku hii ya ukimwi duniani ifanyike mkoani Mbeya na ifanyike jijini Mbeya. Tunamshukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa muda mfupi sana wa kuzungumza hapa. Katika huo muda mfupi niliopewa, naona nitazungumza kwa niaba ya watu wengi sana. Kwanza kuna kundi hapa la waheshimiwa wabunge wa majimbo yote na wabunge wa viti maalum wakija kukupokea wewe, lakini pia wakionyesha utayari wao wa kuhakikisha ule ukinara wetu wana Mbeya kwenye eneo ambalo si zuri sana, kwamba sisi ni katika mikoa mitatu ambayo tunaongoza katika kuwa na kiasi kikubwa cha maambukizi kwa maana ya 9.3% hivi. Hawa wabunge wako tayari kabisa kuwahamasisha wananchi ambao wanawasikiliza sana kuhakikisha kwanza wanapima, lakini cha pili wanapatiwa zile huduma zinazotakiwa, na cha tatu wanatokomeza ukimwi kabisa katika maeneo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeitaja huo ukinara kwenye hilo eneo la maambukizi, lakini ni dhahiri mkoa wa Mbeya kwa kuwa ni vinara wa mambo mengi, machache nitayataja. Bila shaka sisi ni namba 3 kwa sababu tunapima. Kwa hiyo maana yake mkoa wa Mbeya pia ni kinara katika kupima. Kwa hiyo wanaume wa mkoa wa Mbeya, usiwe na wasiwasi, mwenyekiti wa kamati ya bunge, wanaume wa mkoa wa Mbeya wanapima vizuri, na leo umewahamasisha, bila shaka wataendelea kupima wakianza na hawa walioko hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua hizi takwimu wakati ule tulikuwa na mkoa wa Songwe, tulikuwa ni mkoa mmoja. Sasa mambo mengine yote tuligawana isipokuwa takwimu za maambukizi. Kwa hiyo tunasubiri sana utafiti ule utakaofanywa na TACAIDS mwaka 2022 ili uwe umetupa sisi kile tunachostahili, halafu tujue namna ya kupambana nayo ili inapofika mwaka 2030 ambao taifa letu umejiandaa kutokomeza ukimwi, basi mkoa wa Mbeya tutakuwa kinara kwa kuonyesha kwamba 2029 hivi ikifika, sisi maambukizi ya ukimwi tutakuwa tumeshamaliza maambukizi mapya mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaje mfano ambao ni eneo lingine ambalo sisi ni kinara, maana watu wanaweza kusema ni vinara wa kufanya nini hawa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ni kati ya mikoa mitatu vinara ambao tunaongoza kwa kutokomeza magonjwa ya mlipuko, na tukitaja uviko, sisi ni katika mikoa mitatu ambao tunaongoza kwa kuchanjwa. Kwa hiyo kama tunaongoza kwa kuchanja, usiwe na wasiwasi Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa vinara kwenye na mambo mengine pia. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu inasema zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya milipuko. Kama tumeweza kuwa kinara kwenye kutokomeza uviko kwa maana ya tunaongoza kupima, kuchanja, lakini pia tukirudi kwa nyuma sasa kwenye kutokomeza ukimwi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa kinara pia. Lakini pia kwenye kuzingatia usawa wa jinsia tunakuahidi tutakuwa kinara. Maadamu maadhimisho haya yamefanyika katika mkoa huu, tutajitahidi kufanya hivyo, na sote tunafahamu tunapoelekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani, kutokomeza ukimwi ni pamoja na kuzingatia usawa wa kijinsia. Watoto wetu lazima walindwe na mambo yote ambayo yanawapelekea kupata maambukizi wakiwa watoto. Ndugu yetu kutoka UNAIDS ameeleza kuhusu watoto kuzaliwa na virusi vya ukimwi, lakini pia wako watoto ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na hivyo wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Kwenye eneo hilo pia tutajitahidi, na hapa mkuu wa mkoa yupo kama kiongozi wetu, tutampa ushirikiano. Hapa amepata fursa ya kuzungumza mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi, madawa ya kulevya pamoja na TB. Na mimi niseme mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu Kwamba Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko tayari kabisa, kwa sababu naongea kwa haraka, yuko tayari kabisa kushirikiana na serikali na pia TACAIDS na taasisi zingine zote zinazofanya utafiti kwenye hili eneo la kutokomeza ukimwi, ili wenzetu wanasayansi yale ambayo watayapendekeza yafanyiwe kazi. Kwa upande wa kuishauri serikali kwenye kubadili sera zake namna tunapotazama suala zima la maambukizi ya ukimwi, lakini pia kwa upande mwingine ambao utahitaji sheria mbalimbali zibadilishwe ili nchi yetu inapofika mwaka 2030 tuwe hatuna maambukizi mapya ya ukimwi. Mheshimiwa Spika yuko tayari kabisa kupokea ushauri huo na kufanyia kazi, kwa maana ya kwamba bunge kuishauri serikali ibadilishe sera zake, lakini bunge kutunga sheria kuhakikisha Tanzania bila ukimwi. Tunapofika 2030 tunakuwa tumefika sehemu ambayo hakuna maambukizi mapya. Sasa kwa sababu ya muda wangu mfupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie pia fursa hii kuwaomba sana sana wanambeya wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenye wiki hii kupima kwanza virusi vya ukimwi, kwa sababu huduma hiyo inatolewa bure kabisa kwenye viwanja vya Randa Nzovwe. Lakini wenzetu wa TACAIDS kwa kushirikiana na ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu wametoa fursa kwa wanambeya kupimwa magonjwa mengine pia na Watanzania wote. Wanapima pale ugonjwa wa TB, wanapima pale kisukari, wanapima pale magonjwa ya moyo. Niwaombe sana tutumie fursa hii ili tunapoelekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba, basi tuwe tumefahamu afya zetu, na wale ambao wanahitaji kupata afua watakaokutwa na virusi vya ukimwi basi waweze kupatiwa afua hizo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, imesemwa hapo kwamba nilikuwa mgeni rasmi siku ya changizo, ama tuseme siku ambayo tulikuwa tunazindua maadhimisho haya ambayo wewe umekuja kama sehemu ya viongozi ambao mtakuja mkoani Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha siku yetu ya ukimwi duniani tunafikia kilele siku ya tarehe 1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, michango ilitolewa, amezungumza mwenzetu wa UNAIDS hapa, ili kuhakikisha nchi yetu inaondokana na utegemezi wa wadau mbalimbali, kuhakikisha tunakuwa na fedha kwenye mfuko wa kutokomeza ukimwi, yani AIDS Trust Fund. Watu walitoa michango mbalimbali na tunatambua kwamba wadau wetu wanatoa fedha nyingi zaidi, lakini ningetamani sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu anakuja Mheshimiwa Rais, hata wale ambao wamechangia katika ile siku na sasa hivi wanaendelea kuchangia, pengine wakitambuliwa tutapunguza kidogo ule utegemezi, kwa maana ya kwamba wale wachangiaji watajua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio anatuongoza katika mapambano haya dhidi ya ukimwi, basi anatambua jambo hilo. Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini kwa sababu utakuwepo, bila shaka hao waliotoa michango watapata fursa hiyo ya kutambuliwa. Na mimi siku ya leo pengine nitaje mifano watu ambao wamefanya vizuri kwenye eneo hilo, kwa sababu naendelea kutoa wito wengine waendelee kuchanga. Tunataka kuihusisha sekta binafsi, lakini pia hata watu. Ndio maana namba ambayo watu wanatakiwa kuchangia ni namba ambayo kwa kweli ni rahisi kushika. Na mimi hapa mnaponiona sisomi, lakini namba hiyo nimeshaishika. Wanake sisi wote tunaweza kuishika na tukachangia hata 500, 1000 ili mfuko wetu uweze kuwa na fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipoendesha zoezi lile la changizo, niwashukuru sana watu wa Star Times walitoa milioni 50. Niwashukuru sana watu wa Geita Gold Mine walitoa milioni 50. Niwashukuru sana TACAIDS walitoa milioni 10. Niwashukuru sana Tulia Trust walitoa milioni 5 na wadau wengine wengi walitoa ahadi pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini tukiendelea kulizungumzia jambo hili la changizo na kuendelea kutaja namba ambazo wanaweza kuchangia wananchi, wataendelea kushiriki, na wenzetu ambao wana virusi vya ukimwi basi wanaweza kuendelea kupata zile afua kila wakati, hata ambapo wenzetu ama wadau wanakuwa wameshindwa kufanya. Sisi kama nchi lazima tuwe tumejiandaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumemtaja Mheshimiwa Rais kwamba atakuja Mbeya kuwa mgeni rasmi. Nimalizie kwa kutoa wito kwa wanambeya wenzangu Kujitokeza kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hii ni mara ya kwanza anakuja mkoani Mbeya tangu awe rais wetu. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi, kwa sababu nia tunayo, sababu tunazo. Amefanya kazi nzuri sana kwenye maeneo yetu, na mimi kwa niaba ya wabunge hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi sote ni mashahidi. Ningekuwa na muda hapa ningetaja kwenye kila eneo amefanya mambo gani, lakini sisi hapa kwa sababu tuko Mbeya mjini, ameleta fedha kwenye eneo la maji, ameleta fedha kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, kwenye miundombinu. Tutakapopata fursa huko mbele tutataja, lakini haya ni dhahiri, ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya na tunayatarajia mengi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais anapokuja kufunga maadhimisho haya ya wiki ya UKIMWI, lakini pia anapokuja kufanya ziara kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoani Mbeya, karibu sana jijini Mbeya. Asanteni sana.